Sitampigia kura nani? Mbunge, lakini sitampigia kura nani? Ila ninaweza nikapigia kura nani? Endapo baada ya tume kutangaza, nimeomba kwamba nimetuma maombi ya kupiga kura nje ya kituo nilichofanyaje, nilichojiandikisha. Lakini mtu aliyoko katika matibabu anaweza mtu aliyoko kwenye matibabu na anaweza kutembea mwenyewe, maana yake kwenda kwenye kituo cha kupiga nini. Leo hii tarehe ya kupiga kura inanikuta niko Muhimbili na na uwezo wa kutembea na kufika kituo kilichoko pale Muhimbili na kupiga nini kura. Endapo nimetuma maombi na yakapokelewa, ninaweza nikapiga nini.
Kwa majina naitwa Ezekiel Anton, msimamizi msaidizi wa uchaguzi kata ya Rusooko. Kwa mafunzo haya tuliyoyapata ya usimamizi wa uchaguzi ngazi ya kata, kwanza yatatusaidia kusimamia zoezi zima la kampeni, lakini uchukuaji na urejeshaji wa fomu. Lakini vile vile mafunzo haya yamekuwa tofauti na mafunzo ya awali kwa sababu tume ya saizi tunayoisimamia ni Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ambayo imempa mwanya mgombea wakati wa kuchukua na kurejesha fomu atakuwa na siku 3 kabla ambazo anaweza akaleta, lakini kama msimamizi wa uchaguzi ukakagua zile fomu na ukaangalia kama kuna mapungufu ukamwelekeza akarekebisha, na mwisho wa siku akarejesha ile fomu ili kuondoa sintofahamu za kuenguliwa bila sababu maalum. Lakini vile vile Tume Huru hii ya Taifa ya Uchaguzi ukilinganisha na ile ya awali, tumeelekezwa vizuri namna ya kuelekeza wagombea, namna ya kupiga kampeni kwa ustaarabu bila kuchafuana, lakini vile vile mwisho wa siku kutangaza matokeo ya uchaguzi kwa kuwashirikisha wagombea lakini na mawakala wao kwenye vituo, ili matokeo yanapotoka kusiwe na mgogoro wowote, na mwisho wa siku wote tuwe na neno moja baada ya matokeo kutoka.
Okay. Labda hebu tuambie hilo neno, kuna kitu umeficha hapo nyuma. Neno gani hilo la maendeleo la nini?
Na
Taja jina kwanza.
Kwa jina naitwa Pascali Ngendabanga, ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi wa 2025 kata ya Mabamba, wilaya ya Kibondo.
Ndio.
Mimi binafsi nimewahi kushiriki chaguzi nyingi kama msimamizi msaidizi wa ngazi ya kata, lakini nimeona Tume Huru ya Uchaguzi ya mwaka 2025 kuna mabadiliko kati ya tume iliyokuwepo. Kwanza imeweka wazi taratibu mbalimbali ikiwemo na wapiga kura, wagombea wenyewe wameweka wazi kwa wastani, kwa sababu itawafanya hata sisi tuliopata haya mafunzo ni kwenda kuongezea tu kwa yale ambayo wanayajua katika zoezi zima la uchukuaji wa fomu na urejeshaji wa fomu. Imeweka wazi kwa sababu imetoa nafasi ya mgombea anapochukua zile fomu kwa maana ya kuzijaza, wakati wa kurudisha arudishe siku 3 kabla, ili mimi kama msimamizi wa uchaguzi kwa ngazi ya udiwani niweze kukagua vizuri zile fomu na kumpa nafasi kama kuna marekebisho aweze kurekebisha. Hilo ni moja la ambalo nimeliona kwenye Tume Huru ya Uchaguzi ya mwaka 2025, nafasi wazi kabisa ambalo wakati mwingine kwenye chaguzi nyingine lilikuwa halipo. Mgombea alikuwa anapewa zile fomu anakwenda kujaza, alafu mwisho wa siku analeta siku hiyo hiyo, alafu anakabidhi. Lakini sasa hivi Tume Huru imetoa nafasi kwamba mgombea anaweza kaleta fomu zake zikakaguliwa, kama kuna marekebisho kamshauri, akarudi kurekebisha kabla ya siku ya uteuzi ya tarehe 27 mwezi wa 8 2025. Kwa hiyo hilo nimeshukuru kwa tume, ni jambo ambalo wamelifanya kama vile maboresho.
Ndugu washiriki wa mafunzo, leo mnahitimu mkiwa na kazi kubwa mbili mtakazopaswa kuzitekeleza kwa ufanisi. Mosi ni kutoa mafunzo kwa wasimamizi wa vituo, wasimamizi wasaidizi wa vituo na makarani waongozaji wa wapiga kura. Mafunzo mtakayowapa yatawawezesha kusimamia zoezi la uchaguzi vituoni kwa weledi. Hivyo jukumu lenu ni kutoa mafunzo sahihi kwa kuonesha kwa vitendo yote yanayotakiwa kufanya. Lakini pili, mtatakiwa kuyatafsiri mafunzo haya kwenye usimamizi wenu wa shughuli za kila siku za masuala ya uchaguzi Kwa kuanza na vikao vya vyama vya siasa. Naamini nimepewa ratiba, kwa mkazingatie kutoa taarifa kwa vyama vya siasa. Kuhakikisha utoaji wa fomu za uteuzi na uteuzi wenyewe ngazi ya udiwani ufanyike kwa mujibu wa sheria kwa kuitisha na kuratibu kamati za upangaji wa ratiba za kampeni na kuitisha kamati za maadili imbapo kutakuwa na changamoto zitakazojitokeza wakati wa kampeni. Eneo la tatu ambalo ningependa kulisisitiza katika hotuba hii ni matumizi ya vifaa, ubandikaji wa mabango na orodha ya wapiga kura. Ndugu washiriki, natumia nafasi hii kuwahimiza kuwa ubandikaji wa mabango, matangazo, orodha ya majina ni kwa mujibu wa sheria na kanuni zinazosimamia uchaguzi huu. Hivyo ni wajibu wenu kuhakikisha mabango, matangazo na orodha ya majina vyote vinavyotakiwa kubandikwa kulingana na kalenda kama mlivyopewa kwenye ratiba ya utekelezaji wa majukumu ya uchaguzi unafanyika ili kuepusha malalamiko ya ukiukwaji wa masharti ya sheria na kanuni za uchaguzi.